Singida katumwa tu. Singida katumwa. Kwa maana wewe umetokea chance na wewe goma. Sio mechi refa amekosea kama mkumkumu sana amkufanya hivi basi hatuchezi. Hata huo mpira wa ligi kuu, mpira makaratasi. Mo ndo kaudisha ubaya ubwela. Kuwachukua wachezaji wazuri mpaka leo tunazungumzia hapa Simba mcheza finali ya shirikisho.
Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Baada ya Singida Black Star kutoridhishwa na maamuzi ya Hery Sasii ambaye alikuwa ni refari wa mchezo wao ambao ulipigwa pale KMC Complex dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakaamua kutuma barua yao kuelekea bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba hawajaridhishwa na maamuzi hayo, na kama hawatosikilizwa basi na wenyewe wataungana na Young Africans kuto kushiriki michezo yote ambayo imesalia ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Mimi naitwa Rama Handana Finest. Mjini sina shamba mwanangu. Niko na Ndonyi hapa, shabiki ndakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tunakwenda kuzungumza yale ya kimichezo. Kaka, uko poa?
Yaani poa.
Mbona kama unaogopa?
Kwa lipi?
Wanaanza kuwatisha huko.
Wajitisha wenyewe, sisi hatutishi.
Kaka, kwa nini nyewe mnabebwa sana msimu huu?
Sisi? Sisi hatubebwi. Sisi hatubebwi na tujawahi kubebwa. Na kama kubebwa tunabebwa wote.
Mbeleko nyingi.
Hakuna mbeleko nyingi. Kwa nani analalamika nani?
Si watu wa Yanga, mashabiki wengine wa Singida wanalalamika.
Kwani Singida si mdogo wake Yanga?
Singida Black Star inatoka Singida kule, sio Yanga wale.
Tawi la Yanga lile. Elewa hilo kwamba Singida
Kwa hiyo mmeamua kuwaonea kwa sababu ni tawi la Yanga.
sio kuwaonea kwa sababu tawi la Yanga. Unajua ukizungumzia kwamba ni marefa, marefa sio kwamba wanapendelea Simba na Yanga tu. Hata mechi ndogo ndogo zipo marefa anakosea. Ila kwa sababu Simba na Yanga zinaonekana sana, inaonekana kwa Simba na Yanga zamani inapendelewa. Hawa Big Stars ni kukazia tu pale waliposhikilia kaka yao. Kwamba na sisi tuungane mkono tuonekane kama marefa hawafai, bodi ya ligi haifai, lakini mwisho wa siku kwamba kama kuvurunda marefa na vurunda mechi zote. Lakini kuonekana kwamba Simba wanaugomvi na kaka yao na wao wanachukua advantage hapo hapo kukazia, inaonekana Simba ana shida nchi, ana shida yoyote. Kama shida marefa wote kwa marefa wanapenda. Hata Big Stars wenyewe wao. Zipo timu ambazo nazo na wameonewa wao wakipendelewa.
Kwa nini kila mechi za Simba anayelalamikiwa ni mwamuzi?
Mechi gani mechi gani?
Ya Mashujaa,
Nyingine.
mechi mnaocheza na wale JKT,
Kwa hiyo kuniambia mechi zote Simba ndio anapendelewa, wengine hawapendelewi.
KMC hapa.
Ngoja.
Mimi sijasema anapendelewa. Malalamiko yanaenda kwa refa kwa nini?
Kwa hiyo mechi zote malalamiko kwa Simba, hao wengine malalamiko hamna. Kwa marefa wote anapendelea Simba, wengine hawapendelewi. Makosa yote kwa Simba, wengine wana makosa. Sio kweli.
Na hii ya juzi penalti za Jonathan Sowah hapa.
Mimi sina utaalamu wa urefa. Refa ndo ameamua kwamba hii sio penalti, ni penalti, hili goli sio goli. Mimi utaalamu ule sina. Sijasomea hata darasa moja kusomea.
Lakini si mnaona kinachotokea kwamba hapana pale, hapana pale. Mbona kama kuna kambeleko fulani.
Hiyo hapana anayejua sasa. Hapana kwa anayejua kama refa kwamba ile sio penalti, sio penalti. Ile penalti penalti.
Mbona nyinyi mlalamika kwamba Kayoko aliwadhulumu penalti zenu? Mlikuwa mmesomea?
Asawa kulalamika ipo na kulalamika si viongozi. Sisi mimi sio kulalamika, wanaolalamika ni viongozi. Kwa bwana hili hapa kweli.
Ndonya hata nyinyi mlalamika bwana.
Kweli mfano bodi ya ligi yenyewe sio alimfungia refa. Tafsiri yake alionea Simba. Amefungiwa. Hao wengine walalamika wa Simba alifungiwa.
Huyu bado yupo kwenye mchakato.
Ipo kwenye mchakato. Basi subiri akifungiwa kwa ameonea Singida Big Stars.
Sasa Singida wao imewauma mpaka wameandika barua na wao kusema kwamba kama hawatosikilizwa haya maneno yao waliofanya. Maana Yanga alifanya hivyo hajasikilizwa. Akasema hatuchezi. Singida naye akasema hivyo kupitia afisa habari wao Masanza Hussein amesema kama wasiposikilizwa na wenyewe hawachezi michezo iliyobakia.
Singida katumwa tu. Singida katumwa. Kwa maana wewe umetokea chance na wewe goma. Yaani kwa bodi ya ligi sio mzuri kwetu sisi. Imetokea chance na wewe goma, lakini goma hii sio ya Singida, goma hii ya kule kule nyumbani.
Kama wamewatuma.
Kama umetuma na sasa shikilieni hapo mnazidi gomeni, tuonekane bodi ya ligi fanyeje? Tuichafue bodi ya ligi. Lakini kama makosa marefa, mechi nyingi anakosea. Unaweza kukuta Mbeya City na Mtibwa Sugar anakosea refa. Sio Simba tu. Makosa marefa, makosa ya nchi mzima. Makocha karibia mechi zote marefa anafanya makosa. Lakini kuonekana kwa Simba tu, huo ni mpango tu amepanga watu kuichafua Simba na bodi ya ligi.
Wanasema kama mechi Simba ikiwaparia marefa kama kuna namna fulani hivi wanachakachua.
Kama hivi mapalia Simba.
Sijuzi hapa.
Kwani Big Stars tokea imeanzishwa kufunga Simba?
Hawajawahi.
Sasa
Kwa hiyo ndio hatakiwi kuwafunga tena.
hawezi kuwafunga Simba kwa sababu Simba ana uwezo zaidi ya wale. Hilo inawezekana kwa sababu Simba ana uwezo zaidi ya Big Stars. Kwa hiyo watapambana kila namna, wataidiwa kila ahadi, hawezi kuifunga Simba.
Mna fainali kesho na wenyewe wamesema hawachezi, itakuwaje sasa?
Hiyo juu yao, sisi tuhusu. Sisi tutakwenda uwanjani, tutafuata sheria zote. Tunakwenda uwanjani leo saa 10 Mazoezi ya mwisho kesho saa 10 mechi. Hawakuja kazi kwao, wamekuja kazi kwao.
Au mechi igairishwe na yenyewe.
Mechi ikigairishwa pointi 3 za Simba. Mechi ikigairishwa mitoka.
Mbona ile iligairishwa hawajapewa pointi yao?
Yepi? Anogalisha nani?
Bodi ya ligi.
Sasa inakuja airishe Big Stars. Yeye ndio bodi ya ligi.
Yeye kaomba.
Mpira huwezi kuendeshwa hivyo kwa kwamba kugalisha mechi. Mechi inaisha kwa sababu sio Big Stars ameomba mechi iahirishwe na iahirishwa tu. Mechi inaahirisha wale wenyewe bodi ya ligi kwa sababu zao. Sio mtu anaomba. Na wana sababu za msingi. Sio hata mechi refa amekosea kama mkumbukumbu sana amkufanya hivi basi hatuchezi. Hata huo mpira wa ligi kuu, mpira makaratasi. Huo si mpira makaratasi huo. Mnakaa mnaambizana bwana tucheze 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 tucheze. Mkitoka nyinyi hamna kuwafuatilia. Huo mpira makaratasi sio mpira ligi kuu. Mpira ule una bodi ya ligi, una sheria zake. Unawekewa sheria bwana, tele fulani unacheza ndio mtu fulani. Sio wewe upange tatu tuchezi. Hatuchezi kama misingi gani? Wao watacheza na kaka zao watacheza. Na kama hakucheza atachezeshwa pointi 3 za Simba.
Umesemaje NDONYA, wao watacheza?
Nimekuambia wao watacheza na kaka zao watacheza, na kama hakucheza watachezeshwa wote
Kwa lazima.
kwa lazima. Huko kwa liko watacheza na Simba atachukua pointi 3.
Wanataka
Kwa sababu bodi ya ligi ndio inapanga. Huwezi kuipangia bodi ya ligi. Ile ina mamlaka ya mpira nchi. Wewe una mamlaka yoyote. Huwezi kuipangia tu tutacheza, eti hatucheze. Wajitekenya tu.
au mlivyosema ubaya ubwela mmehamishia kwa marefa.
Hatuna maana hiyo. Ubaya ubwela tafsiri yake ubaya umerudi, sio umerudi kwa marefa. Ubaya ukurudi kwa marefa. Ubaya umerudi Mo ndo kaurudisha ubaya ubwela. Kuwachukua wachezaji wazuri mpaka leo hii tunazungumzia hapa Simba mcheza finali ya shirikisho. Unaelewa? Hapa tunapoongea mpaka sasa hivi. Hivi si Yanga anachanganyikiwa kutokana Simba yuko vizuri. Sio umeelewa? Yanga anachanganyikiwa, Simba yuko vizuri. Endapo Simba angekuwa vibaya, sawa, Simba ile kina Jobe, ya kina Baba Kaisari. Yanga mbona akicheza na Simba ngomei mechi? Ila Yanga anaangalia advantage ndio hiyo hiyo ya kujishikilia kwa sisi hatuchezi. Ashaangalia kwa Simba safari hii iko vizuri.
Kuna Singida yeye anaogopa hao hao.
Kwa nini asiogope? Kwa nini ajui? Anajua kwamba Simba ni timu aina gani. Ndio maana yeye anashikilia bomba hapo hatuchezi. Kwa sababu anajua hata kama kisha kicheza hawezi kupata matokeo. Simba yuko juu zaidi yake yeye. Si mnaelewa hapo ndugu mwandishi? Kwa hiyo ndio hivyo.
Singida Black Star hata watoto mnawaonea.
Kwani kaonewa juzi? Hajaonewa. Ndio uwezo wake umeishia pale.
Kwa nini wachambuzi wengi walikuwa wanasema kweli hapa kuna namna imefanyika hapa?
Asi makosa kibinadamu yapo.
Kumbe umekubali.
Kwani makosa hayo kama wachambuzi wanasema hivyo, ngoja basi nikwambie.
Kumbe ni kweli.
Ngoja nikwambie. Wachambuzi kama mchambua, hayo ni makosa kibinadamu. Wao wanaweza kaona kwamba ile ni penalti, lakini refa kuona penalti. Si umeelewa?
Kumbe ni kweli mlibebwa.
Ngoja basi. Refa akuona penalti, wao wameona penalti. Haina shida yoyote. Si mechi zinaendelea. Kwa nini Big Stars hajakuwa kubeba tokea ameanza ligi?
Sijawahi kuona.
Haujawahi kuona? Au fuatilii? Ungefuatilia ungeona. Wewe fuatilia hiyo Singida Big Stars.
Hatujawahi kuona Ndonya. Wewe umeona, wewe umeona.
Ngoja basi. Fuatilia Singida Big Stars na akina Mtibwa, akina Kagera Sugar, akina sijui KMC. Yapo makosa yanatokea na tunaona sisi tunaonesha kwamba makosa yanatokea. Timu ndogo ndogo hizo hizo makosa yanatokea. Kwa hiyo makosa sio kwa refa wa Simba tu mwenye makosa, hapana. Wote tunafanya makosa. Lakini kinachoonekana kwamba Simba kwa sababu ndio Simba sasa hivi ndio kama top Tanzania hapa na Afrika Mashariki, inaonekana kama hivi yuko juu. Ndio inaonekana analalamikiwa, kumbe ndio muda mwingine uwezo wake. Si mnaelewa? Uwezo wake unafanya kwamba yeye alalamikiwe muda wote. Lakini Simba hawezi kudili tena marefa eti Simba amewekeza Simba sasa hivi.
Mbona msimu ule mlikuwa mnalalamika na wenyewe?
Msimu gani?
Ule uliopita mlikuwa mnalialia sana marefa.
Msimu uliopita Simba alikuwa analia na marefa kwa sababu upande wa pili unaona hivi, upande sisi unaona hivi, upande wa pili unaona hivi, mambo hayaeleweki.
Kwa hiyo nyewe mkarudisha ubaya ubwela mkauhamishia kwenu.
Ubaya ubwela umerudi, sio kwa marefa, ubaya ubwela umerudi kwa kuwekeza timu mzuri. Si umeelewa?
Na ile kauli yenu mashabiki ambao wengine wanasikika wanasema kwamba nyesi mnanunua timu, GSM ananunua timu, sisi tunadili na marefa. Sasa hii ndio inafanya watu wanaogopa sasa hivi.
Ni kuwatisha tu. Tunawatisha.
Sasa mnawatisha, mbona vinatokea?
Vinatokea sio kwa hiyo kuongea viongozi. Ni mashabiki tu kawaida.
Si nyie mashabiki kwamba kuna utondoti mnaupata kule kutoka kwa viongozi wenu.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe ushawahi kuongea kitu kama hicho? Nimewahi kuongea.
Hata kama sijakusikia, wenzako nimewasikia.
Sasa hao unasikia wewe hao basi hao wanajua wao sasa. Kwangu mimi sina hilo. Kwa maana kwa sababu nyinyi mnawekeza timu, sisi tunawekeza marefa. Mimi kwangu mimi haipo. Nachojua mimi kwa Simba amesajili timu nzuri, wachezaji wanaeleweka. Sawa, mpaka leo hii Yanga
Kasajili marefa wazuri.
Simba amesajili wachezaji wazuri mpaka leo hii Yanga anapumuliwa kwa alama moja.
Wanajiuliza mbona Arajiga tangu wachezeshe mechi ya dabi Hajapewa mechi nyingine ya Simba.
Arajiga sijui bodi ya ligi. Hilo kauliza bodi ya ligi. Kwa sababu wao ndio wanapanga marefa, wao ndio wanapanga ratiba ya mechi. Si umeelewa?
Watu ndio wanaogopa hapo.
Nisikilize kwanza, wao ndio wanapanga marefu, wanapanga ratiba ya mechi. Kwa hiyo kuhusu mimi sina jukumu nalo. Mimi jukumu langu kuangalia Simba yangu kama kesho, sawa? Nitulie kwenye TV niangalie Simba kwa sababu sina uwezo kwenda Singida.
Mnacheza nao wale wale ambao mmewadhulumu.
Hatujadhulumu bwana. Ama dhulumu wangapi bwana? Hii semeje sisi za marefa zinatokea? Mambo ya kibinadamu tu. Makosa madogo madogo ya marefa yanaweza kuonyesha kakaa sawa.
Sasa makosa mbona kwenu hayaonekani, yanaonekana mnapewa nyie tu ndio kwamba ni makosa.
Wengine bwana napewa. Kwani Yanga haja kulini? Unajua hivi vitu hivi mimi nikwambie. Umeona mfano kama leo. Leo hii unakuta kiongozi wa Yanga analalamikia makosa ya Simba. Kiongozi wa Simba analalamikia makosa ya Yanga. Sio kweli. Angalia mfano.
Unasemaje?
Kiongozi wa Yanga analalamikia makosa ya Simba. Kiongozi wa Simba analalamikia makosa ya Yanga. Jambo ambalo sio sahihi. Usahihi wako wewe kama kweli una mzalendo. Sawa? Mimi naona sana kuna majambo haya marefa, kuna majambo ya kupigwa watu uwanjani. Si mnaelewa?
Sawa.
Mnaelewa? Mfano, mechi ya juzi ya fainali yetu sisi hapa, kuna mashabiki wa Yanga pale walipigwa.
Sema tumewapiga, yani nyie watu wa Simba mmewapiga.
Sawa, tumewapiga. Sawa, hatukatai kwa sababu sisi mashabiki wa Simba tumewapiga. Ile ya kutakiwa watu wa Yanga waandike barua, sisi tunalaani kwa sababu mshabiki mwenzetu, mshabiki wetu kapigwa na mashabiki wa Simba.
Sasa wafanyaje?
Ile itakiwa viongozi wa Simba sasa. Unaelewa? Kama kweli unataka sisi tuko serious na mpira. Sawa, tuko fair na mpira. Viongozi wa Simba takiwa ndio waandike kwa tunalaani kitendo kilichofanyika cha kumpiga mshabiki wa Yanga na mashabiki wetu wa Simba.
Sasa muona
Na Yanga ikitokea naye hivyo hivyo, kwa sababu Yanga, ngoja basi. Yanga unakumbuka mechi mimi nilipigwaga kule? Haya, mimi naweza kusema mimi kama mimi alipigwa Mohamed Mo TV, mnamkuta mshikaji yule. Alipigwa mbele Ally Kamwe.
na engineer yupo.
Si unaelewa? Alipigwa mbele Ally Kamwe, engineer yupo. Na Logomvi aligombelea Ally Kamwe. Je, waliandika chochote?
Hajaandika.
Hakuandika chochote. Ila juzi kapigwa mshabiki wa Yanga, wameandika chochote. Sasa ile haiwezi kutengeneza sisi mpira wetu kwa sawa. Ili uwe sawa, wewe kama ni mzazi, maana sisi kama ni watoto, viongozi wetu kama ni wazazi. Wao kama ni wazazi, inatakiwa mwanao unapompiga mtoto wa mtu fulani, wewe unatakiwa ndio ukemee kwanza. Sio subiria pigo ya kwako ndio ukemee, ha? Akipiga wa kwako ndio ukemee. Kama barua hiyo mimi ningeona viongozi wa Yanga wanauelewa, ile barua angetoa siku ile. Wakati Yanga anataka kufuzu ingia robo finali akashindwa, wakaanza kupiga watu pale pale bila laani. Tunalaani kwa vitendo mashabiki wetu wa Yanga kwa kupiga mashabiki wa Simba.
Sasa ndio ubaya ubwela mnawarudishia huo.
Sasa yale hawezi kuisha.
Nyie mnalipiza.
Nisikize kwanza, yale hawezi kuisha kwa sababu yale kuisha kwake natakiwa wewe kama mzazi, mwanao anamkosea mtoto mwenzio, wewe ndio unamkanya wa kwako kwanza. Ili ajue kama hili jambo sio zuri, lakini wewe huyo kwako akimpiga yule unakaa kimya.
Mbona nyie hamkemei vitendo ambavyo vinafanyika kwa marefa?
Nani? Sasa unakemeaje wewe una utaalamu na urefu? Haya, kiongozi wa Simba akemee kwamba refa amekosea, amtoe makosa refa. Yeye ana utaalamu gani marefa?
Haturidhishi na kubebwa.
Eh?
Mnaandika hivyo.
Hilo na maana hilo tayari wewe ukisema kwamba sisi tunabebwa, unafungiwa. Sawa? Ina maana kwamba wewe unajua kwamba kila kitu kwamba sisi nyinyi pale mmebebwa, na maana kwamba kwa zingine mnatengenezwa ya nyinyi kubebwa. Huwezi kusema hivyo. Ila tu hizi posti hizi kama unataka kuziposti waanzie kwao. Ile penalti ile kama penalti kweli, kama ni halali sio halali, wao kama viongozi wa Yanga au machawa wa Yanga watakuposti ile, waanzie kwao kwanza. Kwa maana sisi tutokee tukafanya hivi bwana, ili sio jambo sio zuri. Ya matukio yote ambayo nini hata kama huko kana Mbeya City na kana Mtibwa yapostiwe kwa jamani, matukio kama haya sisi kwenye mpira wetu hayana afya. Sasa
Sasa nyie mbona msimu huu mmekuwa chanzo cha timu mbili kusema hazitoshiriki tena mashindano?
hizo timu mbili sio timu mbili, timu hii moja.
Timu mbili bwana.
Nisikize kwanza. Hiyo ni timu moja imegawanyika tu. Hiyo ni timu hii moja, baba mmoja, sawa, mama mmoja. Si mnaelewa?
Tarehe 8 mlianza na Yanga.
Nimekuambia hivi, huyo baba mmoja, mama mmoja. Utofauti wa nyumba tu, kwamba anaishi huku anaishi, lakini wote wana jambo la mmoja. Si mnaelewa hapo?
Sasa Singida na Yanga wapi na wapi?
Bwana, unajua tukisema hapa tuanze kuchambua hapa tutapoteza muda. Tukisema Singida yuko hivi, Yanga yuko hivi, tutapoteza muda.
Sasa Singida Black Star.
Ila wewe jua tu nimekuambia hivi, Singida Black Star yule ni mtoto wa Yanga. Si mnaelewa? Yule ni mtoto wa Yanga.
Singida Big Stars ni tawi la Yanga, hakuna sio ulijua hilo. Si umeelewa? Na mchingi kwamba
Wewe unathibitisha vipi Ndonya?
na sisi ingekuwa TAKUKURU kwa serious. Umeelewa? Ingekuwa TAKUKURU kwa serious na hili jambo. Singida Big Stars mpaka sasa hivi ilibidi achunguzwe. Inakuwaje mechi kubwa ya Yanga, mechi kubwa ya Yanga? Mechi kubwa, maana sababu sasa hivi hapa Tanzania timu kubwa Simba na Yanga na Azam. Hizi zingine za kawaida.
Na Singida
Sawa, na yeye Singida. Umeelewa? Sasa basi mechi kama ya Yanga na Singida Big Stars, mechi kubwa, unachukua wachezaji muhimu unaweka benchi. Si umeelewa? Wachezaji muhimu unaweka benchi. Mechi zingine unachukua unachezesha.
Ndonya walikuwa wagonjwa.
Walikuwa wagonjwa eh? Basi wewe ujue kwamba hapo kuna namna.
Hawana fitness siku ile.
Hawana fitness na hapo tuende basi. Mechi ya Yanga kuna mechi ya Yanga hakuna ahadi. Mechi ya Simba kuna ahadi. Kuna nini hapo?
Ahadi kivipi?
Mechi ya Simba kuna ahadi kwamba mkifunga Simba milioni 100. Mkitoa sare milioni 50. Kuna nini hapo? Mechi ya Yanga hamna ahadi yoyote.
Sasa wewe unawapangia matumizi? Mbona nyie mechi za Yanga mkicheza na Yanga pia mnaahidiwa pesa?
Mimi nakwambia ngoja. Sasa mechi kubwa si dabi. Mechi kubwa dabi.
Na wao wameona hii mechi ngumu dhidi ya Simba ni kama yeye ni ngumu.
Mechi ngumu. Kwa hiyo Yanga sio ngumu, mechi ya Simba ndio ngumu.
Kwa hiyo wanaona fresh tu.
Wako fresh au sio? Basi tena hivyo utafika. Kama ameamua hivyo tena hivyo utafika.
Kwa hiyo hamuoni kama nyie ndio mna chanzo, mnalalamikiwa nyie tu kila siku, wenzenu hawachezi sababu ni nyie.
Kwa sababu bora wa Simba na watalalamikia mengi.
Ubora Simba au ubaya ubwela kwa marefa.
Kwambia sio baya, ubora wa Simba safari hii ndio atalalamikia mengi. Yaani ingekuwa Yanga labda anaongoza kwa pointi 7 mbele huko. Hayo yote singeaona. Ila kutoka na Simba na Yanga inabidi zicheze mechi. Akati Yanga kipindi cha amezidi pointi hiyo moja. Sasa Yanga kila kijiuliza anatoka tokaje? Wachezaji ndio kama vile mchezaji mmoja mmoja anakimbia. Mchezaji mmoja mmoja anakimbia. Na dabi kesho kutwa anachezaje? Tushikilie bomba hatuchezi. Ndio hatuchezi, hatuchezi. Si mnielewa hapo? Hatuchezi, hatuchezi.
Na wakaambukiza mpaka upande wa pili.
Mpaka upande wa pili kama gomeni nyinyi hatuchezi. Ionekana watu wana kasumba hapa kwenye ligi ya Tanzania.
Na kesho finali.
Na nimekuambia kesho ni finali.
Nusu finali.
Sisi tunakwenda uwanjani. Si umeelewa? Sisi tunakwenda uwanjani kama ratiba ilivyopangwa. Sawa? Kuhusu wao Singida Big Stars na bodi ya ligi watajua na wao. Sisi tunakwenda uwanjani, sheria zitafuata mkondo wake. Asiyekuja uwanjani pointi 3 anachukuliwa, mambo mengine yanaendelea.
Mnapopenda vitonga sasa.
Si hawataki kucheza. Sasa tufanyaje sasa?
Na mseleleko.
Kucheza hawataki. Mkubwa anagoma, mtoto anagoma.
Nyinyi ndio chanzo.
Ndicho chanzo. Lazima tuwe chanzo.
Ubaya ubwela mmeuzidisha.
Simba mwaka imenoga. Simba mwaka imenoga. Na nimekuambia Simba mwaka imenoga.
Ubaya ubaya. Na nguvu mnaitoa wapi? Msemaji wenu Ahmed Ally anasema hata wasipocheza sisi lazima tuwe mabingwa. Mnatoa wapi hiyo nguvu?
Sisi tunaenda uwanjani, sisi sheria inafuatwa. Hawakucheza, sisi tunakwenda uwanjani. Kwa hiyo sheria zipo. Bodi ya ligi amepanga ratiba ya mechi. Unakwenda uwanjani. Ukwenda uwanjani, pointi 3 anapewa nenda uwanjani. Ndio maana nikwambia sisi mabingwa, msimu mabingwa. Akija uwanjani anapigwa, asipokuja anapigwa. Na ligi haiwezi kuisha bila ile mechi ichezwe. Yaani ligi haiwezi kuisha bila mechi Simba Yanga ichezwe, na kama kucheza atachezeshwa. Kama kucheza atachezeshwa na pointi 3 anachukua watu.
Sasa hivi kwanza kwa Yanga ishahama upo kwa Singida ujue.
Umomote sisi tunapasua. Yaani umomote sisi Singida sio ndani wote tunapasua. Tuna kina Mpanzu, tuna kina Charles Ahoua, akina Desi Mukwala. Mwana goli la juzi.
Kwa wewe unapiga kitu na mdogo wake.
Tumwambia tunapiga mama na mtoto wake. Atuache wote tunaburuza. Kesho tunaweza kuburuza yule chawa, alafu kesho kutwa tunaburuza huyo bosi wake.
Mnakuwa mmemaliza kazi.
Kisha kazi. Huko tunachukua ubingwa, huko tunaingia finali, alafu tunakuta yule tena.
Anaenda kuwanyosha.
Yule yule tena tunamkuta.
Anaenda kuwanyosha.
Kaka, na wachezaji ndio wanabomoka kila siku, na huku na huku hivyo hivyo na kimya kimoja mmoja. Bwana dabi ina dabi unaona.
Wengine wale hawaondoki mpaka mcheze finali ya CRDB.
Nimekuambia wale waondoke wasiondoke kwa Simba sasa hivi, kwanza wanajua kwamba Afrika Mashariki na Kati sio Tanzania peke yake. Afrika Mashariki na Kati wanajua kwamba timu tuliokuwa nayo kwa sasa hivi. Wale ambao hawana orodha kwa nini wale? Wanakuambia timu ambayo tulikuwa nayo sasa hivi Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports Club. Hilo nalijua. Halina upinzani wowote. CAF analijua hilo kwamba Afrika Mashariki na Kati kuna timu inaitwa Simba Sports Club, hamna timu nyingine.
Shukrani sana.
Pamoja.